It's another day, siku nyingine, wakati mwingine, muda mwingine tena. Niko hapa kwa ajili moja tu, kuhakikisha na kuletea taarifa zote na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi na kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa moja kati ya big update bwana ni kuhusiana na ile kitu ambayo ilitokea kati ya Harmonize na Diamond. Wote tunajua kitu gani ambacho kilitokea, ni kwamba Harmonize aliperform wimbo wa Harmonize katika mkutano wa CCM. Kumradhi, Harmonize aliperform wimbo wa Diamondplatnumz katika mkutano wa CCM. Unajua ni clip ambayo imesambaa na imepick up, imetrend sana. Nataka nikukumbushe tu na nikwambie ni kitu gani ambacho amekijibu Diamondplatnumz baada ya kuona ile clip ya Harmonize akiimba wimbo wake ule, "Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta Samia, namleta mwenyekiti." It was that song, ulikuwa ni wimbo huu ambao ni mali ya Bwana Nasibu Abdul. Sasa watu wengi wakashangaa imekuwaje tena, mbona hawa watu ni watu ambao tunajua wapo katika misunderstanding, hawaelewani, hawana ushikaji huo wa kuanza kuimba nyimbo, kila mtu kuimba nyimbo ya mwenzake, hawana huo ushikaji. Sasa how is it possible huyu akaimba nyimbo ya huyu katika stage tena mbele za watu wengi? Bado ingekuwa ni clip nini, tungejua labda ni trending na nini, au sio bwana? Lakini hiyo imekuwa ni serious issue au imekuwa ni kitu ambacho serious. Sasa Diamond baada ya kuona hiyo clip hakumind kama watu wengi ambavyo walitarajia. Unajua, nishawahi kuona wasanii wakilalamikiana na kutoa mishipa ya roho kabisa kwa nyimbo zao tu kuimbwa jukwaani, kwa sababu mtu anaona kama okay, kama utaimba nyimbo yangu mimi nitakuja kuimba nini kama wewe unaimba nyimbo yangu? Kwa watu wengi waga wana mind na wanakasirika. Kwa baada ya watu wengi kuwa wana mind na kukasirika, mwisho wa siku wanaingia katika mabifu na ugomvi ambao ulikuwa hata haupo wala haukuwa katika plan, haukuwa katika mipango. So apart from that au nje ya hilo, kitu kingine ambacho kimekuja kutokea ni kwamba Diamond alibless na akaendelea na harakati zake na fresh kabisa, na hizi ni kampeni tu na kila mtu atapata riziki yake, ukihitajika utaitwa. So hakuna haja ya kusema kwamba uanze kuchukiana na mtu au ukasirikiane na mtu kwa sababu tu ameimba nyimbo yako, ameperform nyimbo yako na nini na nini. Haina haja ya kufika kote huko. Kikubwa tu ni kwamba you have to appreciate na kufanya kile kitu ambacho una nafasi ya kufanya na do all thing good ambazo unabidi ufanye, au sio bwana? Ukifanya hivyo inakuwa ni usipime, inakuwa ni kinyamwezi kinoma noma, au sio bwana? Yeah, so ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update zote za Hot Data 24, sisi hatuna mambo mengi zaidi ya kuendelea kusema au ya kuendelea kuzungumza zaidi na zaidi, ni kwamba tunakwambia kwamba kuna uwezekano wa asilimia kubwa sana wawili hawa Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, maybe kuna time waga wanakutana na kuongea na kuchonga fresh kabisa, lakini they pretend to be in trouble ili tu kuendelea kutengeneza hizi competition, kwa sababu bila competition mziki unakuwa huwezi kwenda. Lazima kuwa kuna team, lazima kuwa kuna mabishano, lazima kuwa kuna mashindano, ndivyo game inachangamka au ndivyo game ambavyo inataka. Lakini kukiwa kuna ile peace, kukiwa kuna peace inakuwaga ni ngumu sana watu wengi kwenda, kwa sababu kutakuwa kuna mmoja tu ambaye anafanya vizuri. Hatuwezi kuwa na wengi wakali, lazima kuwe kuna mkali mmoja ambaye anaheshimiwa. Kwa hiyo they pretend to be hivyo, lakini nje ya mziki au nje ya game ni watu ambao inaonekana wana bondi na wanaongea vizuri tu. So hakuna haja pia watu kuchukiana kisa ushabiki wa wanamuziki, au sio bwana? So keep watching update za Hot Data 24 na usije ukasahau kusubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na taarifa zetu. Asante.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.